Ngoma inaanza, pana huyu mlinzi basi anajikuta anapigwa, anateswa kinyama, unaambiwa, yani anachezea makofi kama yote. Sasa huyu mwamba ambaye anamtesa kinoma mlinzi, huyu mwamba yeye ni bonge moja la tajiri, yani mwamba ni bilionea balaa, unaambiwa. Jina lake tajiri anaitwa Chris. Basi mshikaji ni mkatili kinyama, yani mwamba tajiri unaambiwa yeye hana huruma kabisa. Basi hapa ndani pana huyu mke wake na huyu mdada wa kazi, unaambiwa, lakini mwamba tajiri Chris huwa anamtesa kinoma mke wake hapa ndani. Mke wake anaitwa Kimberly, lakini pia pana huyu mdada wa kazi hapa ndani, dada anaitwa Agnes. Basi unaambiwa kwa sababu mshikaji Chris ni tajiri, yani ye huwa anawapeleka kinoma. Sasa leo tajiri Chris akaja kujikuta kuna huyu dada mmoja ni muuza mgawa, jina lake anaitwa Adize. Basi tajiri akajikuta anamdharau kinoma hudada muuza mgawa Adize, anajikuta anamtesa kinoma hudada muuza mgawa bila kujua kumbe hudada muuza mgawa Adize, dada Adize ana bonge moja la msaada kwa huyu tajiri Chris, na tajiri Chris yakamdharau muuza mgawa. Sasa kinachokuja kumkuta unaambiwa ilikuwa sio poa. Tajiri anajikuta anajutia kinoma, kwa nini alimtesa udada Adize muuza mgawa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima, naamini utaukubali kinoma, na huu mzigo wa filamu una bonge moja la funzo kwako.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo wa kifahari kinoma. Basi hapa ndani pana huyu mshikaji mlinzi. Mlinzi amelinda hapa kwenye geti, amechoka kwelikweli. Basi unaambiwa kutokana na uchovu ile mlinzi anasinzia tu, na huku nje kwenye geti kuna hii gari ya kifahari inaingia, yani zinapigwa honi kinoma, na ile mlinzi kalala tu, manake alikuwa na uchovu kinoma. Sasa anakuja kuzinduka, anasikia honi tu, unaambiwa, yani bosi anampigia honi kinoma. Ile mlinzi fasta fasta akiwa amechelewa, basi akawa anakuja kufungua geti, na pana huyu tajiri anazama ndani kwenye mjengo akiwa na mke wake kwenye hii gari. Basi tajiri akawa anashuka kwenye gari. Tajiri jina lake anaitwa Chris, yuko na mke wake mzuri kweli kweli. Mke wake na tajiri jina lake anaitwa Kimberly. Basi tajiri Chris ile akawa anamwita mlinzi, anasema gateman, mlinzi, embu njoo, embu sogea karibu nikwambie, nataka kuna kitu nikwambie, wewe usiogope, wewe tu sogea karibu. Basi kweli umshikaji mlinzi labda akajua kutakuwa kuna mandazi, ile akawa anasogelea kwa bosi. Ile kwanza anasogelea, mlinzi akawa anachezea bonge moja la kibao, na ile mlinzi anakwenda chini kabisa. Yani bosi hachekeshi kabisa mzee. Yani bosi tajiri Chris ile hataki masiara kabisa, anamuuliza mlinzi, nilikuwa nakupigia honi kinoma hapa ndani, muda wote ulikuwa wapi? Basi ile mshikaji mlinzi akawa anasema alikuwa amesinzia kwa bahati mbaya, anajitetea. Bosi Chris anamtukana kinoma kwamba umekuja hapa ndani kulala au umekuja hapa ndani kufanya kazi na kuuliza. Sasa we mlinzi, nitakugonga hii leo mpaka utasahau. Lakini mke wake na bosi ile akawa anamtuliza tu bosi Chris kwamba mume wangu, embu mwache basi, mlinzi alikuwa amelala kwa bahati mbaya. Lakini mshikaji tajiri Chris ile akawa anamfokea mpaka mke wake, ile anamuuliza tu, mke wangu unasemaje? Tajiri kakasirika kinoma. Tajiri Chris akawa anasema hapa mjengoni ana hasira kama zote. Mke wake Kimberly akawa anamuomba msamaha tu kwamba mume wangu Chris, ungemsamehe tu yule mlinzi, ilikuwa hamna haja ya kumpiga, ndio maana mimi nikaa namtetea. Lakini tajiri anakuwa mkali kinoma, anamwambia mke wake Kimberly, nikiwa namkanda mtu makofi kaa mbali, siku nyingine ukijichanganya na kukanda nawe makofi uendelea kunengeneka. Yani mshikaji tajiri Chris ile achekeshe kabisa na ile hataki kabisa utani. Sasa huko ni upande wa pili, kuna huyu mama ni muuza mgawa. Mama anapambana, mama anafosi kinoma, na huyu mama msosi wake hapa mgawani ni mtamu kama nini. Basi watu huwa wanapenda kwelikweli kuja kula msosi wa huyu mama. Mama jina lake anaitwa Mama Adize. Basi mama na huyu binti yake wa kike, binti jina lake anaitwa Adize. Huwezi kuamini binti ameshamaliza masomo yake ya sekondari. Basi akawa anakuja kumsaidia mama kazi hapa kwenye mgawa, na binti akawa anasema kamisi kwelikweli mama yake, na mama akawa anashukuru kwelikweli, manake binti amekuja kumsaidia kazi mama. Basi mama baada ya kuja binti yake Adize, mama akawa anasema anaondoka, anamwacha binti yake Adize aendelee kuuza, manake binti yake Adize hii kazi anaijua vizuri kabisa. Basi mama hana mashaka naye kweli. Binti Adize akawa anaendelea.
Kuuza. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Majira ya jioni, basi mama akawa anapiga mahesabu yake tu hapa nyumbani, kiasi cha pesa ambacho ameuza, akiwa na binti yake Adise. Mama Adise kiasi cha pesa ambacho anakipata kutokea pale kwenye mgahawa sio kikubwa kiasi hicho, lakini alhamdulillah, ile akawa anamshukuru tu Mungu kwamba kwa hiki kiasi cha pesa ambacho anapata, mama anaamini ataendelea kukiweka kidogo kidogo mpaka itakapotimia ada ya kumpeleka binti yake Adise chuo, na anaamini kabisa binti yake Adise akisoma, basi binti akiajiliwa atakuja kumsaidia mama. Mama anaamini kwelikweli kwa binti yake Adise. Ile wakawa wanaendelea kupiga mahesabu hapa ndani, na mama Adise pamoja na binti yake wanaendelea kufarijiana tu, wakiamini kwenye maisha yao ipo siku kila kitu kitakuwa ni unyama mwingi. Sasa huko ni upande wa pili kwa tajiri Chris. Ile tajiri Chris amekaa hapa ndani na laptop tu tangu ule muda ambao tajiri alikuwa amegombana kwelikweli na mlinzi na amegombana kwelikweli na mke wake Kimberly. Yani sasa hivi tajiri hataki kabisa kuzungumza na yote ule hapa ndani. Basi mke wake Kimberly yani mpole kinoma, akawa anakuja kwa mume wake tajiri anambembeleza tu kwamba mume wangu, tangu nilikuwa namtetea mlinzi muda ule kwamba usimpige, umenikasirikia kinoma kwa sababu nilikuwa namtetea mlinzi. Basi mume wangu, naomba kabisa usiwe na hasira na mimi. Na ile tajiri Chris basi akawa anasema hana hasira kabisa na mke wake, na ile mke wake akawa anamkumbatia tu tajiri Chris. Yani kuna namna basi wanajikuta wana vibe kwelikweli hapa chumbani. Yani tajiri wakiwa hapa chumbani pamoja na mke wake Kimberly, basi wakajikuta wanafurahia kwelikweli. Na baada ya kufurahia hapa chumbani, basi tajiri Chris akawa anakuja hapa sebuleni akiwa na mke wake Kimberly ili anasubiria msosi. Basi pana mdada wa kazi yaka anakuja kuwaletea msosi, na ile mke wa bosi dada Kimberly akawa anafurahia kwelikweli huu msosi. Sasa ile tajiri Chris anaonja tu, tajiri akawa anasema hiki chakula kina chumvi kali kwelikweli, yani tajiri hajakipenda kabisa. Basi akawa anamuita dada wa kazi kwamba safisha hii meza mara moja, chakula chako ambacho umeleta ni chakula kibaya kama nini, kwa hiyo safisha meza mara moja, yani hakikisha hapa nisione kabisa chakula chako, maanake chakula chako kina chumvi kali kwelikweli. Yani tajiri analalamika kinoma, lakini mke wake na tajiri akawa anasema mbona chakula ni kizuri tu, ila tajiri yeye analalamika kwamba chakula kina chumvi kama yote. Sasa ikani siku ambayo inafuata, basi dada wa kazi asubuhi na mapema yanaendelea kupambana tu. Dada wa kazi akana msalimia tajiri, lakini tajiri anamfokea kinoma dada wa kazi kwamba unamsalimia nani wakati jana umepika chakula ambacho kilikuwa kina chumvi kinoma. Sasa sitaki kabisa ujinga na wewe, unataka kufanya mimi niume magonjwa kwa sababu unanitilia chumvi kama yote. Sasa sikia. Basi dada wa kazi maskini ya Mungu akana jitetea tu, lakini mshikaji tajiri haelewi kabisa, ila akana mwambia dada, dada kuanzia sasa hivi hana kazi kabisa hapa mjengoni, kwa hiyo afanye aondoke kabisa. Unaambia mshikaji tajiri Chris akana mwambia bibie atoe nguo zake za kazi kuanzia sasa hivi, dada kazi hana kimeshamlamba. Da, maskini ya Mungu kweli. Dada wa kazi akana toa sare zake na ile anaondoka kabisa hapa mjengoni. Yani tajiri mshikaji Chris yani hana utani kabisa. Siku ambayo inafuata basi bosi kamleta mdada wa kazi mwingine hapa ndani, na huyu dada wa kazi ambaye kaja anaendelea kupiga stori tu na mlinzi hapa nje. Wanapiga mastori wakisema ya kwamba yani huyu bosi ni mtata kinoma. Sasa mara ghafla bosi Chris akanatoka. Mlinzi baada ya kumuona bosi unaambiwa kapoa kinoma, manake anamjua. Fasta fasta kana wahi kwenda kufungua geti. Bosi Chris anamtazama kwelikweli mdada wa kazi mpya ambaye kamleta, anamuuliza wewe unafanya nini hapa nje na kwa nini haujavaa sare yako ya kazi na alafu umekaa huko nje? Sasa ngoja nikwambie, marufuku kukaa hapa nje, embu nenda ndani na uende ukavae uniform yako ya kazi. Allah, basi kweli dada wa kazi akaa anazama ndani, lakini ile anazama ndani akaa anaitwa, anaambiwa kwanza, embu rudi rudi, njoo hapa, embu kwanza piga magoti. Sasa wakati mwingine nikikuona tena umekaa hapa nje unapiga stori na mlinzi tu na hujavaa uniform yako ya kazi, nitakutimua kazi kabisa na cha moto utaona. Sasa adhabu yako ileo ni kupiga ya magoti mpaka nitakavyorudi jioni, ole wako usimame. Ile bosi Chris akanaingia kwenye gari, yani bosi Chris achekeshi kabisa, kampigisha magoti dada wa kazi na anasema mpaka arudi. Tajiri akana toka zake mjengoni. Ile tajiri kaondoka, binti wa kazi akana zungumza na mlinzi kwamba huyu tajiri anapagawa, hebu muone akili zake. Eti anasema nipige magoti mpaka jioni atakavyorudi. Huyu tajiri sijui anachanganyikiwa, huyu baba anapagawa huyu. Na huko ni upande wa pili kwa mamake na Adise. Basi mama leo kuna sehemu akawa ameambiwa aende akapike chakula, manake mama yake na Adise muuza mgawa huaga anapika chakula vizuri kwelikweli, na ile mama kana mwaga binti yake huku akiwa anafurahia kwelikweli, manake mama anamkubali binti yake mbaya mbovu. Na huko upande wa pili kwa tajiri Chris ndio kashamleta udada wa kazi mpya hapa mjengoni. Sasa mke wake ndo tajiri dada Kimberly akana shangaa tu, mbona hapa ndani amekuja udada wa kazi mpya? Basi mdada wa kazi ile akanaeleza kwamba nimeletwa na mume wako kwamba nianze kufanya kazi hapa ndani, nimeletwa Leo leo. Ile mke wa bosi dada Kimbili akana shangato, lakini akana zama ndani. Baadaye mke wa bosi dada Kimbili ile akana muuliza mume wake, mume wangu, sasa mbona umemleta dada wa kazi mpya? Tajiri Chris akana sema ndio, yule dada wa kazi wa mara ya kwanza alinipikia chakula ambacho kilikuwa kina chumvi kama lote, na ndio maana nimeshamfulumua kabisa kazi. Kwa hiyo mke wangu usijali kabisa, na hata na unaye pia akileta za kuleta tunamfulumua kazi. Yani tajiri Chris ni mshikaji ambaye hajatulia hata kidogo, ukikosea kakosa kadogo tu tajiri Chris ni mkali, halafu anakugonga kinoma na kazi anakutimua kabisa. Yani mshikaji tajiri huyu jamani balabala. Huku upande wa pili kwa mama Adise, mama muuza mgawa, basi amesharudi kutokea kwenye mazingira ambayo mama alikuwa ameenda kupika, na ile akana piga stori na mwanae kwamba mama amechoka kwelikweli, lakini binti yake Adise akanamwambia mama, mama wewe usijali kabisa, mimi si ninasoma, nikishamaliza kusoma nitapata kazi nzuri mama. Kwa hiyo mama usijali kabisa, nitakutunza mamangu, tutakuwa tuna maisha mazuri. Lakini mama kanasema binti yangu, yani wewe acha tu, kwa mtaala wa elimu ambao binti yangu unasoma, sijui kama utapata kazi. Eti mnafundishwa kwamba binadamu alikuwa nyani, maanake kwanza hadi nicheke mimi hadi nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko, niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right.
Lakini binti yake Adise akawa anaendelea kumfariji tu mama kwamba mama asijali, binti ataenda zake kusoma chuo na ipo siku binti ataajiliwa, watakuwa na maisha mazuri kweli kweli. Sasa huko ni upande wa pili kwa tajiri Chris, mke wake na tajiri udada Kimbili akawa ameandaa chakula, lakini mshikaji tajiri anapopata hiki chakula kama kuna namna hivi mshikaji tajiri hajakipenda kabisa. Basi akanamwambia mke wake, mke wangu Kimbili, kama hujui kupika ni bora ungesema, ili tumtafute mtu ambaye kazi yake hapa ndani itakuwa ni kupika chakula tu, manake mshikaji hajakielewa kabisa chakula cha mke wake. Lakini mke wake Kimbili kapika chakula noma kabisa, tajiri ile hajakielewa kabisa. Basi akanamwambia mke wake Kimbili kwamba sasa hivi tumtafute mtu ambaye kazi yake itakuwa ni kutupikia chakula tu hapa ndani, yani mtafute mdada ambaye noma kabisa kwenye kupika chakula, kazi yake iwe ni kunipikia chakula tu hapa ndani. Manake tajiri anapenda msosi mtamu kwelikweli, chakula ambacho mke wake Kimbili amepika tajiri hajakikubali kabisa. Mke wake na tajiri dada Kimbili akanasema hamna shida, wataenda kumtafuta mtu ambaye atakuwa anakuja kusaidia kupika chakula hapa ndani kwa ajili ya mume wake Chris. Sasa huko ni upande wa pili kwa mama Adize. Mama akana kamata zake bajaji, na hii ni safari ya kuja hapa kwenye mazingira ya mgawa ambako mama anafanya kazi, na leo anaendelea kupambana kinoma kwenye huu mgawa, na binti Adize anaendelea kuhudumia wateja. Lakini leo pana huyu mteja mmoja anachonga kinyama, yani huyu mteja anakula chakula huku akiwa anachonga ile mbaya, yani mteja analeta maudhi kama yote. Lakini dada Adize ndo hivyo, yakawa mpole tu, akawa anamhudumia vizuri huyu mteja, lakini mteja hajatulia kabisa, labda utulie wewe. Majira ya jioni, binti Adize pamoja na mama wakawa wanakuja kurejea nyumbani. Kiasi cha pesa ambacho wanakipata pale kwenye mgawa ni kidogo kwelikweli, yani hapa ndani wanawaza tu kiasi cha pesa ambacho wanakipata ni kidogo tu, na watu wa kodi, watu wa TRA wanachotaka wenyewe ni makodi tu, yani wenyewe hawaelewi wala cha nini, kazi yao ni kukandamiza raia tu. Basi mama hapa ndani ndio kitu anawaza, anachanganyikiwa mpaka aelewe, lakini binti yake anamfariji tu kwamba ipo siku mama, yote haya yataisha. Na masaa yake endelea kusonga mbele. Mara ghafla mama leo akawa anapigiwa simu na moja kati ya dada, kumbe ni dada Kimbili, mke wa tajiri. Anasema anahitaji kukutana na huyu mama, mama yake na Adize. Basi mama Adize yeye hana noma kabisa, akawa anamwambia wewe njoo tu ya mazingira ya mgawa. Kweli baadaye dada Kimbili akawa anakuja mpaka ya mazingira ya mgawa, na bibia Kimbili akawa anazungumza na mama kwamba mama, mimi najua wewe unapika chakula vizuri kweli kweli, na pale ndani mume wangu tajiri Chris anamhitaji mtu ambaye atakuwa anampikia chakula kitamu kweli kweli. Kwa hiyo mama, mimi nakupa hii ofa, na ni ofa ambayo itakuwa ina pesa mingi kweli kweli. Basi mama akanasema hamna shida, nitaenda kufikiria. Majira ya jioni mama akana kuja kurejea nyumbani, na akawa anamsimulia binti yake kwamba mama amepewa bonge moja la ofa, lakini mama hafikiri kabisa kuacha mgawa wake na aende kumpikia tajiri, manake pale kwenye mgawa hata kama anapata pesa kidogo kidogo bado ni pesa mingi kuliko kwenda kumhudumia mtu mmoja. Sasa mama akawa anapendekeza hii ofa ni bora aende huyu binti yake Adize, na ili mama yaendelee kushughulikia kwenye mgawa. Mama anampendekeza hii ofa aende binti yake Adize, lakini binti yake Adize akawa na goma goma, na ile mama akawa anasema binti yake Adize lazima aende. Na mke wake na tajiri dada Kimbili akawa anapigiwa simu na mama kwamba kumpikia chakula tajiri hapa mjengoni atakuja binti yake na mama binti Adize, manake binti Adize naye pia ni noma kabisa kwenye kupika kweli bana. Siku ambayo inafuata kweli binti Adize akawa anakuja mpaka hapa ndani mjengoni kwa tajiri, na hii binti Adize ni kama amekuja kufanya interview, na ile akawa anazungumza na tajiri. Tajiri anasema anahitaji mtu ambaye atakuwa anampikia chakula kizuri kweli kweli, yani chakula kitamu kama nini. Binti Adize ataweza? Basi binti Adize akawa anasema hamna shida, ataweza. Na tajiri akawa anasema nitakuwa nakulipa bonge moja la mshahara, na mshahara ambao nitakuwa nakulipa kwa wiki nitakuwa nakulipa mara mbili, halafu itakuwa ni bonge moja la Mshahara. Basi binti Adisa kweli akawa nakubali, na binti akawa na saini mikataba ile tayari kabisa, kuanzia Jumatatu ataanza kufanya kazi kwa huyu tajiri. Kweli baadaye binti Adisa akawa anaondoka zake mjengoni, anakuja kumwambia mama, mama, nimepata kazi na nimeambiwa kwa wiki nitakuwa nalipwa mshahara mara mbili, halafu ni bonge moja la mshahara, yaani mipesa kama yote. Basi binti Adisa akawa anapongezwa tu na mama. Mama anamwambia, si nilikwambia ukienda kufanya kazi kwa tajiri utapata pesa za kutosha. Binti kweli akawa anasema mama anakuamini. Siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa Jumatatu ikawa inafika, binti Adisa tayari ameshakuja kwanza kupika kwa utajiri. Kazi yake binti Adisa hapa ndani ni kupika tu. Basi panao mdada wa kazi ambaye alikuwepo hapa ndani akanamwambia Adisa, Adisa, huyu bosi ni mtata ile mbaya. Adisa, yani huyu bosi ni mtata kama nini, usije ukamkosea. Lakini Adisa akana tulia tu kweli bana. Na Adisa hii leo kweli kapika zake chakula na ile akanaondoka hapa mjengoni. Anavyoondoka bosi anakuja kurudi, anamuuliza Adisa, mbona unaondoka? Lakini Adisa akanajibu kwamba nimeshamaliza kazi yangu, kazi yangu ni kukupikia tu hapa ndani, kwa hiyo nishamaliza kazi yangu, mimi naondoka. Tajiri akana mtazama kinoma Adisa, lakini ndio hivyo tajiri Chris akana zama zake mjengoni. Na baadaye tajiri akiwa na mke wake Kimberly akanaonja chakula ambacho binti Adisa kapika. Da, chakula ni kitamu kama nini, yani unaambiwa chakula ni kitamu mpaka sio kawaida. Yani tajiri anakula hiki chakula lakini kapagawa nacho kinoma. Yeah. Tajiri akanamsifia tu mke wake kwamba umemleta mtu ambaye anajua kupika chakula kweli kweli. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Binti Adisa kama kawaida yeye amekuja zake hapa mjengoni kuendelea kupika. Tajiri akana mpongeza tu pamoja na mke wake kwamba binti Adisa ile anapika chakula kizuri kweli kweli. Na mke wake na tajiri dada Kimberly basi akana mwambia mume wake, mume wangu wewe usijali kabisa, udada mamake ni muuza mgawa na huyu binti Adisa anajua kupika kwa sababu alikuwa anamsaidia mamake kuuza mgawa, ndio maana binti ni mnoma kabisa kwenye kupika. Basi unaambiwa tajiri anadharau kinoma na ile akana kasirika kinoma. Yaani mke wangu Kimberly umeletea mdada ambaye kumbe alikuwa ni mama ntilie, afu ndio umekuja kuniletea na nipikia hapa ndani. Mimi nilijua ni dada ambaye amesomea kazi ya upishi, kumbe udada yani mama ntilie. Unaambiwa tajiri akawa mkali kinoma. Tajiri anamdharau kweli kweli udada muuza mgawa kwamba kumbe nimesifia chakula chako ni kizuri, kumbe wewe ni mama ntilie, kumbe ni muuza mgawa. Tajiri akawa anamdharau kinoma udada muuza mgawa, unaambiwa. Halafu anamfokea kinoma mke wake kwamba mke wake Kimberly amezingua kinoma kumleta udada muuza mgawa. Ile tajiri anamtukana kinoma mke wake na halafu akana mtimua kabisa udada Adisa kwamba toka hapa mjengoni na usije kukanyaga hapa ndani. Ala, kweli binti Adisa ile akanaondoka na kuja kumsimulia mama kwamba yule tajiri ni mtu wa ajabu kwelikweli, eti nimempikia chakula amependa kwelikweli chakula, lakini amenidharau kinoma, yani amenionyesha dharau za dunia nzima eti kwa sababu ni muuza mgawa, yani amenichukulia poa kinoma. Da, yani yule tajiri sijui kwa nini yuko vile. Lakini mama yake na Adisa ile akana mposa tu binti yake asiogope na wala asipagawe, kila kitu kitakuwa sawa. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini dada Kimberly mke wa bosi akana funga safari, anakuja kuzungumza na mama yake na Adisa kwamba anamwomba binti yake aendelee kupika pale mjengoni, manake tajiri ndio jinsi ambavyo alivyo, huwa anakuwa na hasira za ajabu ajabu. Lakini binti Adisa akana goma kabisa kurejea mjengoni kwa tajiri kupika, na ile dada Kimberly akana mbembeleza tu Adisa kwamba Adisa, nakuomba eti wewe njoo pale mjengoni ili uendelee kunisaidia kumpikia tajiri, nakuomba Adisa. Lakini binti Adisa ile akana goma kabisa, na anamshangaa kweli huyu mwanamke Kimberly kwamba unawezaje kukaa na ule tajiri, tajiri anakupelekesha kwelikweli, anakunyanyasa vile. Yani wewe Kimberly sijui unawezaje kumvumilia ule tajiri, ila mimi siwezi kabisa kuja pale mjengoni. Na baadaye kweli dada Kimberly akanarejea kwa mume wake tajiri hapa mjengoni. Basi ile dada Kimberly akana mwandalia chakula mume wake tajiri Chris, lakini Chris anakula hiki chakula hajapenda kabisa, na vile alikuwa busy na kazi, yani hajavibe kabisa kula hiki chakula, yani hajapenda kabisa hiki chakula. Basi leo tajiri Chris pamoja na mke wake wakawa wamepanda kwenye gari, kuna sehemu anaelekea. Basi mke wake akanamwambia tajiri, embo tumrejeshe yule dada Adisa, mume wangu Chris ulimkosea Adisa, basi muombe msamaha ili arejee endelee kutupikia pale ndani. Lakini tajiri Chris akawa anasema mimi siwezi kumuomba msamaha, labda aje kuniomba msamaha yeye. Basi mke wake Kimberly akanamwambia tajiri, lakini wewe ndiye ambaye ulimkosea. Tajiri anasema mimi siwezi kumuomba msamaha dada Adisa, dada mama ntilie atajua mwenyewe. Na huko ni upande wa pili kwa binti Adisa, akana shangaa anapigiwa simu na ile anapewa taarifa mbaya kwelikweli kwamba mama amepata bonge moja la ajali. Basi binti Adisa akanaenda kumwahi mama, maskini ya Mungu, kweli mamake na Adisa amepata ajali na binti Adisa akana msaidia mama. Da, binti Adisa anaumia kwelikweli, manake kiasi cha pesa ambacho alikuwa nacho ametumia kumpeleka mama hospitali na hapa alipo hawana pesa tena. Basi binti Adisa anaasa kwelikweli hapa ndani, lakini mara ghafla dada Kimberly akana kuja anambembeleza kwelikweli Adisa kwamba Adisa, embu Adisa, mimi najua kweli mume wangu alikukosea, lakini Adisa, mimi naomba nimwombee msamaha mume wangu. Cha kufanya Adisa, njoo pale mjengoni, jifanye kama unamuomba.
Msamaha mume wangu ili upate nafasi ya kuendelea kumpikia chakula, na ili Hadise wewe unapata pesa, manake hapa ulipo mama yako anaumwa. Binti Hadise akana bembelezwa kwelikweli. Siku zikaendelea kusonga mbele. Hapa mjengoni tajiri kila chakula ambacho mke wake Kimberly kampikia tajiri afurahii kabisa. Leo kwa bahati nzuri kweli dada Hadise akana kuja hapa kwa tajiri, na ile Hadise wakati ndiye ambaye alitukanwa kinoma, alidharaulika kinoma, lakini Hadise akana kuja kumwomba msamaha tajiri Chris kwamba Hadise ndiye ambaye alikosea, na Hadise anaomba aendelee kufanya kazi ya kupika hapa ndani kwa tajiri, na ile tajiri akana msimanga kwelikweli Hadise, lakini Hadise akana pewa nafasi ya kuendelea kupika kwa utajiri tena. Ndio hivyo, ikani baada ya wiki moja baadaye binti Hadise anafusi kwelikweli hapa ndani kwa tajiri, anapika vizuri kwelikweli. Yani binti Hadise akipika chakula chake mpaka utakitaka, dada anapika mpaka anapika tena, chakula chake ni kitamu kama nini yani. Ile tajiri ya kile kichakula hapa sebreni anajikuta anafurahia kwelikweli, manake binti Hadise ni balabala. Leo tajiri akiwa anapata chakula, basi kuna mdada wa kazi ambaye alikuwa anafanya kazi nyingine tu za ndani hapa mjengoni. Huyu dada akana kuja kumwaga tajiri Chris kwamba dada yeye anaondoka zake hapa mjengoni, kwa hiyo kazi zote hapa ndani itabidi ashughulikie bibi Hadise. Kweli Hadise ndio akana kuja kupewa majukumu ya kuhakikisha kwamba kazi zote hapa mjengoni, kumpikia bosi pamoja na kufanya usafi, itakuwa anashughulikia bibi Hadise. Na bibi Hadise yakanyoka tu, basi akawa anaendelea kupambana vizuri kweli kweli, na siku zikaendelea kusonga mbele. Basi leo tajiri Chris alikuwa ametoka na gari na ile anakuja kurejea mjengoni. Sasa anafika hapa kwenye geti anapiga honi kwelikweli, lakini mlinzi kasinzia kwelikweli, amelala ida na koroma tu. Baadaye anakuja kushtuka tajiri kapiga honi kwelikweli, na tajiri amekasirika ile mbaya. Basi mlinzi akawa anafungua geti ile. Baada ya mlinzi kufungua geti, tajiri akawa anamkamata mlinzi. Unaambiwa tajiri akawa anamkanda mlinzi. Tajiri ni mshikaji mmoja mtata balabala. Tajiri alimpelekea viganja mlinzi. Unaambiwa tajiri alimgonga mlinzi, yani ile mlinzi anapiga yowe tu, unaambiwa
Yesu! Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua baba.
baba, mlinzi anachezea vitasa hadi sio poa. Lakini dada Hadise huku ndani akana sikia mlinzi anapiga makelele kwelikweli kule nje. Basi bibi Hadise akana kuja kumwambia bosi, bosi unamtesaje kiasi hichi mlinzi? Embu mwache. Binti Hadise anakuja kuamlia ugomvi, unaambiwa. Anamwambia tajiri anawezaje kumtesa hivyo mlinzi? Binti Hadise anakuwa mkali kwelikweli. Sasa bosi akajikuta anamkasirikia kwelikweli Hadise, akana mfuata baadaye bibi Hadise huku ndani, anamfokea kinoma bibi Hadise kwamba Hadise, kwa nini ulikuja kumtetea mlinzi? Yaani mimi namkanda mlinzi, wewe unakuja kumtetea. Sasa na wewe umeakanyaga. Binti Hadise anasema ndio hivyo. Yaani tajiri ni mkatili kwelikweli, ni mshenzi. Ngoja kwanza ufume siku na watu wa haki za binadamu, unamtesa vile mlinzi. Lakini bosi akawa anapiga makelele anafoka kwelikweli. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata, basi bosi akawa anamuita binti Hadise kwamba binti Hadise amekuwa anapiga kazi vizuri kwelikweli. Kwa hiyo sasa leo bibi Hadise lazima saini huu mkataba mpya. Hadise anaongezewa mshahara na Hadise pia hii kazi yake itakuwa ni kazi ya kudumu hapa ndani, sio binti ambaye anafanya kazi kwa masaa tena. Yaani sasa hivi ameshapata kazi ya kudumu hapa ndani kama mpishi na kama dada wa kazi pia. Basi binti Hadise akawa anafurahia kwelikweli, manake mshahara itakuwa ni mara mbili sasa hivi. Binti Hadise akawa anakuja anamsimulia mama, lakini ndio hivyo anakuja kumwambia mama, ila ule mwanaume ana tabia mbaya kwelikweli, manake huwa anampelekesha kweli mke wake pale ndani, na isitoshe huwa anamtesa kwelikweli mlinzi pale mjengoni. Yani yule mwanaume tabia zake anazijua mwenyewe. Lakini mama akanamwambia binti yake Hadise, binti yake aendelee kuvumilia na aendelee kupiga tu kazi pale mjengoni, manake hawana namna kabisa. Mama alipo sasa hivi anaumwa na wanategemea kazi kutokea kwa yule tajiri. Na hapa mjengoni kwa mke wa tajiri, dada Kimberly. Basi dada Kimberly anajaribu kumbembeleza mume wake kwelikweli kuhakikisha kwamba mume wake anakuwa poa kabisa. Yani dada Kimberly anamjali kwelikweli mume wake, licha kwamba mshikaji tajiri ni mshikaji ambaye hajatulia kabisa na hata haeleweki. Yani leo akiwa kwenye gari, basi tajiri anakuja kujikuta anamfokea kinoma mke wake Kimberly. Mke wake Kimberly anamwelekeza kitu tu kwa uzuri mume wake, lakini mume wake Chris anamfokea kwelikweli dada Kimberly. Lakini bibia Kimberly yeye anavumilia tu, maskini ya Mungu. Na hata akija hapa mjengoni, dada Kimberly huwa anapelekeshwa kweli na mume wake, lakini bibia Kimberly yani mpole tu, ila tajiri anamfokea kwelikweli mke wake Kimberly, unaambiwa. Yani tajiri anamtukana mpaka sio kawaida, lakini maskini ya Mungu bibia Kimberly ni mtulivu na ni mpole tu. Na siku zinaendelea kusonga mbele, dada Kimberly anamtizama tu dada ambaye anafanya kazi ya pandani kama mpishi bibi Hadise. Bibi Hadise wanazidi kutengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na bosi. Dada Kimberly amekaa zake hapa upande wa juu anatazama tu, manake dada Kimberly anamjua bosi Chris, kwa hiyo anajua dada Kimberly yani anavumilia mengi kwelikweli.
Kweli hapa mjengoni. Na leo Kimberly akanazungumza na Adize kwamba Adize haijalishi anapitia nini hapa mjengoni, binti Adize asije akaacha kazi. Na ile mama Kimberly akana mpongeza tu binti Adize kwamba Adize, naona sasa hivi umeshatengeneza ukaribu mkubwa na mume wangu Chris mpaka mnaenda sokoni pamoja, lakini ndio hivyo, mume wangu anaweza kubadilika muda wote ule, vumilia tu Adize, manake mume wangu namjua ni mtu ambaye kigeugeu saa zozote zile. Lakini kumbe umama Kimberly yeye alikuwa anaonea wivu kwelikweli jinsi ambavyo Adize ameshatengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na mume wake Chris. Majira ya jioni akana ingia, basi dada Kimberly akana zungumza na mume wake Chris, anamwambia najua Adize anafanya kazi vizuri kwelikweli hapa ndani, lakini mume wangu Chris naomba mfukuze kazi ya Adize, manake nimeona nyi wawili mna ukaribu mkubwa kwelikweli kati yako Chris pamoja na binti Adize, mnaenda sokoni pamoja, mnapiga stori pamoja, yani mna vibe kama nini. Kwa hiyo mimi nataka umfukuze kazi, yani sitaki kabisa muendelee kuwa na ukaribu, kwa sababu naamini nyi baadaye mtakuja kupendana. Lakini mshikaji tajiri Chris ile akana wasa kinoma na akana sema hapana, yani nimfukuze kazi eti kwa sababu mimi na yeye tuna ukaribu mkubwa kinoma, na wewe unahofia unafikiri labda tutakuwa kwenye mahusiano. Mimi nasema hapana. Bosi Chris akana sema hapana, hawezi kabisa kumfukuza kazi bibi Adize. Kweli bana, siku zikaendelea kusonga mbele. Basi Adize amekuja zake hapa mjengoni kupiga kazi kama kawaida, lakini mke wake na bosi udada Kimberly akana zungumza na Adize kwamba Adize, sasa hivi mimi nahitaji kukusimamisha kazi, manake Adize una ukaribu mkubwa kulikoli na mume wangu. Mimi nahisi ya kwamba kuna jambo linaweza kutokea kati yenu nyinyi wawili, kwa hiyo nakuja kukusimamisha kazi Adize, manake usije ukaja kuniibia mume wangu. Adize una ukaribu mkubwa kulikoli na mume wangu mpaka mimi Kimberly naogopa. Da, Adize kai inamuumiza kinoma, lakini ndio hivyo, Adize akana kuja kurejea pa nyumbani kwa mama, ile analalamika tu, anaumia kinoma kwamba eti mke wake na bosi dada Kimberly kanitimua kazi kwa sababu nina ukaribu mkubwa kulikoli na bosi Chris, ile tuna vibe tu, na wakati ya Kimberly huwa anashindwa kuvibe kama vile na mume wake Chris. Kwa hiyo baada ya kuona mimi na vibe kinoma na Chris, eti kanitimua kazi. Na kwa upande wa pili kwa tajiri Chris, ile amekasirika kinoma, anamfokia tu mke wake Kimberly kwamba kwa nini Kimberly amemtimua kazi dada Adize wakati dada Adize alikuwa hana noma kabisa, dada amenyoka kama nini, lakini Kimberly kamtimua kazi. Basi hapa ndani wanagombana ile mbaya mbovu, na binti Kimberly akanasema ndio hivyo, kama unahitaji kuendelea kukaa na yule dada Adize, basi mimi nakamata begi langu hapa mjengoni naondoka. Wewe unataka kumrejesha dada wa kazi Adize? Haya, mrejeshe. Mimi nakamata vilago vyangu hapa mjengoni naondoka hivyo. Kweli mke wake na bosi dada Kimberly ili akawa anaondoka hapa mjengoni. Sasa na binti mpisha Adize akanaona kila kitu hapa mjengoni, dada Kimberly jinsi ambavyo anaondoka hapa mjengoni, kwa sababu Kimberly anahisi binti Adize jinsi ambavyo ametengeneza ukaribu mkubwa na bosi, basi Adize atakuwa na ukaribu na bosi Chris. Na binti Adize kitu kae inamuumiza kinoma, maanake Adize anajua kabisa udada Kimberly ni mtu mzuri, lakini anahofia Adize anaweza kaa kwenye mahusiano na bosi. Adize mwenyewe pia akanaandika hii barua na anakuja kumpa bosi Chris. Bosi Chris akanaisoma hii barua. Binti Adize ameandika ya kwamba hawezi kuendelea kukaa hapa mjengoni na Chris kwa sababu dada Kimberly ameondoka hapa mjengoni, na dada Kimberly alikuwa anahisi labda Adize ametengeneza mahusiano na bosi. Sasa Adize ameandika kwenye hii barua kwamba bosi, mimi sitaki kuharibu mahusiano yako kati yako na Kimberly, bora niache tu kazi hapa mjengoni. Bosi Chris akana kuja kwa bibi Adize, anambembeleza kwelikweli Adize aendelee kufanya kazi, lakini Adize akana mwambia bosi, ndio hivyo, siwezi kuendelea kufanya kazi, manake mke wako Kimberly anahisi ya kwamba mimi naye tupo kwenye mahusiano, kwa hiyo ni bora niondoke tu. Kweli bana, binti Adize akana kuja anamsimulia kila kitu mama kwamba binti Adize hawezi kuendelea kufanya kazi pale ndani, manake binti inaonekana kama eti anataka kuvunja ndoa ya mama Kimberly. Kwa hiyo binti Adize sasa hivi anaendelea kukaa na mamake hapa mjengoni, anaendelea kumsaidia mama kazi ndogo ndogo tu hapa nyumbani. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mama Kimberly akamepewa taarifa kwamba binti Adize eti ameacha kazi. Kimberly akawa anafunga safari mpaka nyumbani kwa kina Adize, anakuja kumwambia Adize, Adize haukupaswa kuacha kazi. Adize, mimi pia nilikosea kwa sababu nilikuona umetengeneza ukaribu na mume wangu, nikanahisi ya kwamba labda Adize unanibebea mume wangu, lakini kumbe sio hivyo Adize. Kwa hiyo Adize, hamna haja ya kuwa na wasiwasi kabisa. Adize, kaendelea kupiga kazi pale ndani kwa mume wangu. Adize, yani usihofie chochote kile, na mimi nitaenda kuzungumza na mume wangu, tutaenda kuombana msamaha kwamba kile ambacho kilitokea ilikuwa ni bahati mbaya, na Adize unapaswa kurejea pale mjengoni kupiga kazi kama kawaida. Basi bana, ikani masaka za baadaye, tajiri akiwa hapa mjengoni akana shangaa anapigiwa simu na mke wake Kimberly kwamba wakutane. Basi kweli Kimberly pamoja na mume wake Chris ili wakawa naombana msamaha. Dada Kimberly anamwambia samani mume wangu Chris. Kimberly, baada ya kuona una ukaribu mkubwa kulikoli na Adize, nikawa nafikiri labda mtatengeneza mahusiano, nilikuwa na mawazo mabaya, naomba nisamee mume wangu Chris. Lakini pia Chris akana muomba tu msamaha Kimberly kwamba Kimberly, mimi naomba nisamee, manake nilikuwa nakupelekesha kinoma, alafu pia nilikuwa ni bosi ambaye na tabia mbaya kulikoli hapa mjengoni, yani nilikuwa namtesa mlinzi, namtesa dada wa kazi, namchukulia kila mtu popoa tu. Kwa hiyo sasa hivi mimi tajiri nitabadilisha kabisa hiyo tabia. Basi tajiri Chris akawa anasema sasa hivi atanyoka kinoma, na sasa hivi Atakuwa na mambo mengi kabisa kama zamani. Ile tajiri Chris pamoja na mke wake Kimberly wakawa wanakumbatiana tu, wanasameana tu kwamba sasa hivi kwenye ndoa yao wahakikisha kwamba wanaishi vizuri kwelikweli. Huwezi kuamini, sasa hivi wakawa wanafurahia kwelikweli, yani hapa mjengoni wana vibe kama nini. Basi ikawa siku kadhaa baadaye, basi wakawa wanampigia simu ile dada ambaye alikuwa anapikia chakula pandani, bibi Adize. Wanamwalika Adize pamoja na mamake akaribia pandani kwa tajiri kweli bana. Basi ikani baada ya wiki moja baadaye, binti Adize amekaribia pa mjengoni kwa tajiri akiwa na mama, na leo akawa anagonga chakula cha jioni wote kwa pamoja na tajiri Chris. Basi akawa anamwambia mama yake na Adize, najua ulikuwa unapambana kweli kweli, unatafuta pesa ili umpeleke binti yako Adize chuo aende akamalizia masomo yake. Kwa hiyo mi tajiri Chris sasa hivi nitashughulikia kila kitu, manake binti yako Adize ndiye ambaye amesababisha mimi na mke wangu hapa ndani tumenyoka kinoma, amesababisha mimi na mke wangu Kimberly hapa ndani sasa hivi tunaishi maisha ya furaha kabisa, na ni binti ambaye alikuwa ananipikia chakula kizuri kwelikweli hapa ndani. Kwa hiyo mi tajiri Chris nitabeba jukumu zima la kuhakikisha kwamba namsomesha binti Adize mpaka amalize chuo. Basi mama yake na Adize unaambiwa kaa anafurahia kinoma, na binti Adize anafurahia mpaka anaduatu, maanake hiki ambacho ameambiwa ni bonge moja la mshangao. Yaani binti Adize haamini kabisa hiki ambacho anasikia. Lakini ndio hivyo, tajiri Chris anamwambia binti Adize atashughulikia ada za binti Adize mpaka atakapomaliza chuo. Yaani tajiri atakuwa anagharamia kila kitu cha binti Adize, na mama Adize sasa hivi atakuwa anakaa pandani mjengoni kwa tajiri kuhakikisha kwamba mama anakaa pandani kama familia, na mama itakuwa anamwandalia chakula tajiri hapa mjengoni, halafu wanaishi kama familia moja. Basi unaambiwa wakawa wanafurahia kwelikweli hapa sebreni. Yani leo ilikuwa ni mwendo wa kugonga chazi tu, ile wana vibe ile mbaya, yani ilikuwa ni furaha kama yote, yani ilikuwa ni vibe kama rote da, ilikuwa sio poa. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega